Dr. Mohamed Hamisi.
Shabiki mwenye mauchambuzi yake. Si ndio wewe Dr. Mohamed, shabiki mwenye mauchambuzi yake?
Kwanza naitwa Dr. Mohamed Hamisi.
Ehe, unajifuta jezi, yani kwamba unajisafisha.
Mimi ni shabiki mchambuzi.
We.
Instagram walipata kwa official Mohamed underscore TZ.
Ehe, unajifulia minyama sasa, unajipakulia minyama.
Facebook Mohamed Hamisi, Twitter kule Dr. Mohamed Hamisi.
Kabisa.
Niambie sasa unasemaje?
Umeshuhudia boli ya Simba dhidi ya Coastal Union hapa leo?
Ulikuwa ni mpira mzuri, ni mpira wa kimbinu. Nimefurahia sana namna ambavyo kocha Joseph Lazaro amekuja na game plan yake ya kuheshimu Simba. Amekaa na vijana wake akawapa homework ya kutosha na homework leo imeweza kufanya kazi. Wamekuja kucheza mpira ambao ni mpira wa kumheshimu mpinzani. Wamejua Simba nowadays ni timu bora na leo watakuwa wamekamilika, wachezaji wake wote ambao ni key success player ndani ya timu wapo. Simba ina Jean Baleke, Otos Jean Baleke, Haaland, New Haaland from Africa yupo ndani. Simba ina Chama, Simba ina Saido, sio Simba ya kucheza mpira wa kufunguka. Tungepigwa goli 10 au 15. Kwa hiyo wakaja na defensive mark game kimbinu. Kwa hiyo wakawa wako nyuma mpira watu 9, wachezaji 9 mpaka 10. Kwa hiyo to me nimewapa kongore. Homework ya kocha Joseph Lazaro imefanya kazi, imeripa. Umeona timu ambavyo tumecheza mpaka first half hatuna goli. Unaona vizuri. Kwa hiyo maana yake mpaka tunakwenda first half tulikuwa na shot of target zilikuwa 4 na shot on target zilikuwa 2 peke yake mpaka tunakwenda first half. Lakini possession ya mpira tulikuwa 53 kwa 47. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo uwiano ulikuwa sio mkubwa sana kimbinu. Unaona nafasi ambazo tulizozipata kipindi cha kwanza hatuweza kuzitumia vizuri na kuziconvert kuwa magoli. Kwa hiyo ni mpira mzuri umechezeka leo, hata ushindi wa goli moja ni ushindi mkubwa kwetu sisi Simba, tumefurahia na tumepokea. Wow, leo kulikuwa kuna battle zuri sana pale katikati, Pea Saido, Hemedi Ismail Sawadogo pamoja na huyu Saido Kanouté. Ilikuwa ni bonge moja ya combination, angalia ambavyo interception alikuwa anazifanya Sawadogo, alikuwa anakaba vizuri lakini mara nyingi alikuwa anakaba kwa juu sio kwa chini. Kazi kubwa alikuwa anaifanya huyu Putin, mwenye mishale yake, mwenye makombola. Wow, tumia alikuwa ndo man of the match kwa leo. Alikuwa mchezaji ambaye amefanya kazi yake kwa zaidi ya 90%. Huyu Saido Kanouté amecheza vizuri kwa nafasi, kukaba, kuzuia nafasi, kunusa zile hatari ambazo anaweza kuzitengeneza mpinzani na hatimaye kuziconvert kwa magoli. Hii anaweza kudhibiti vizuri. Unaona Coast muda mwingi walikuwa wanachezea eneo lao. Ndio maana Simba walikuwa wanacheza sana kwenye one third ya uwanja, kwenye eneo lao, kwa sababu muda mwingi wako nyuma mpira. Kwa hiyo wakawaacha Simba acheze mpira wao, mpira wa samba roketo, mpira mgunda, mpira biriani, lakini wao wakakaa nyuma mpira, wakija wanapoka mpira nao wanaanzisha mashambulizi ambao mawili au matatu hawakuweza kuzaa matunda. Kwa hiyo kiufupi, lakini unaona pia game kama hii unakutana na mwalimu ambaye anaweza kuzuia mpira vizuri, huwezi kufunga goli nyingi. Ndio maana hata leo chances za kufunga zilikuwa chache, ingawa tulipata chances nyingi ambazo zaidi ya 5 ambazo zilikuwa za wazi za kuweza kupata magoli. Ule umakini tu wa umaliziaji kwa mtu kama unaona kuna nafasi alipata Chama pale katikati akampelekea Saido akashindwa kuitumia, lakini pia Jean Baleke alipata chance kama mbili, nyingine alipata mtu kama Kibu Denis aliingia mwishoni tukashindwa kuzitumia. Kwa hiyo ni umakini tu haukuwa mkubwa kiasi hicho ambako ungesababisha kupata magoli mengi, lakini wao nimpe kongole huyu Putin aliona mwamba defensive mark ya hawa jamaa Coast nilikuwa ni bora sana kwa leo. Defensive mark beki yao, line up back ilikuwa nzuri sana, pamoja na viungo wao wa chini walikuwa wanakuja kutengeneza shape ya wachezaji 6 nyuma ya mpira. Ukijumlisha wings zao, Hamza naye akawa anashuka chini, anakuja nao ni Bumona anakuja kabia katikati. Kwa hiyo ikawa vigumu kwamba hatuwezi kupata chance yoyote ya katikati au ya kwenda katika 14 zone ambayo itatuwezesha sisi kupata goli. Putin akawa ana attempt kupiga. Alifanya hivyo kipindi cha kwanza akapiga mara mbili zikawa ziko off target, na hii ya mwisho ambayo alipiga yeye ndio ikajaa wavuni ikazaa goli. Kwa hiyo to me nimpe kongole kubwa sana huyu Sadio Kanouté, ndio alikuwa man of the match na ameweza kusoma mpira mchezo haraka haraka, akaona wapinzani walikuwa bora katika defensive mark. Hivyo basi the only solution au the only way ya kupata ushindi basi ni kwa attempt nje ya 18, na hata goli iliyopatikana ilikuwa ni nje ya 18. Angalia Jean Baleke. Huyu Jean Baleke ni mchezaji bora sana. Ni mchezaji mzuri na wao ni upe kongore benchi la ufundi ya Simba na uongozi kwa ujumla kwa kumleta Jean Baleke. Angalia namna ambavyo anajua kunusa mipira ambapo imekaa. Kuna cross moja ilipigwa na Papo Ousmane Sakho, alikuwa amekaa kwenye position sahihi, isipokuwa backline central back ya Coast ikaweza kublock ule mpira. Kwa otherwise ungeweza kupita ilikuwa ni goli. Angalia mikimbio anayoifanya, angalia namna ambavyo anaweza kutengeneza nafasi, anaachia mpira, anaomba, anatengeneza possession. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajua anarudi chini kwenye eneo la namba 10, anakuja winga ya kulia.
Wingi ya kushoto, anatafuta mipira, anarudi katikati kuna central line. Ni mchezaji ambaye anajua nini anafanya uwanjani. Ana work fit nzuri, ana utimamu wa mwili, kifiziki iko vizuri, lakini analijua goli. Angalia attempts ambazo amezifanya tatu zilikuwa ni za kizaazaa. Kuna attempt moja ya kichwa amepiga pale mpaka akapata majeruhi, akaumia, akatoka nje. Kwa hiyo to me namuona atasaidia Simba kwenye eneo hilo ambalo lilikuwa ni eneo tupigia kelele sana msimu huu kwamba tunahitaji namba 9, typical real number 9 ambaye atakuwa ni mtibabu wa kupata magoli. Lakini so far ameingia ndani ya klabu ya Simba, mechi yake ya kwanza amepata goli. Kuna wengine wamemsajili mtu wamemtangaza sana kwa filimbi nyingi, lakini so far anaongoza kwa mikimbio kama mwanariadha wa kule Kenya Kikuyu.
Unarusha madongo sasa.
Kwa hiyo
Dr. Mohamed unarusha madongo.
kuna watu wamesajili mchezaji ambao tutambia sana na sisi sasa.
Kina nani hao watu, kina nani haona majina?
Tabia zao za kusajili usiku, mida watu wanawanga wakome. Wanatakiwa wasajili mchana kweupe. Matusajilia mafunguo. So far mpaka dakika ana goli ngapi? Ana assist ngapi? Saido mechi zake mbili ana goli 5, ana assist 3. Overall goli ambazo amepata Saido ana goli 9 so far. Ana assist 8, amekuwa involvement kwenye goli 17. Magoli ya Saido, chukua magoli ya Aziz Ki Mafunguo ayatangazwa usiku wa manane, chukua goli la Jose Morocco, chukua magoli ya Bernard Morrison, kuchukua haniwezi,
Kuna shabiki wa Yanga yuko hapa, pengine aje atusaidia na hebu sikiliza
chukua magoli ya Tuisila Kisinda, jumlisha Tuisila Kisinda, jumlisha Saido, jumlisha Jose Morocco, jumlisha Mafunguo Aziz Ki, jumlisha yule mkimbio. Ukijumlisha yote magoli yao yote ndio Saido magoli 9. Lakini yamepigwa ya mtu huyu nani kama Saido Ntibazonkiza so far.
Umesikia?
Huo ndio usajili pekee umelipa mpaka sasa hizi. Yaani usajili ambao tumesajili mchana kweupe, ilikuwa saa 9 alasiri, kila mtu anaona, watu wote wanaona, dunia inatembea, tukasajili mchezaji na amekuja kutulipa. Mechi 2, goli 5, hat-trick moja. Huyo akao ana nini mpaka dakika hii?
Au yupo uzuri wenyewe hapo hapa watujibu. Umesikia hoja ya Dr. Mohamed
Unajua siku zote kwenye essay kuna conclusion. Mwambie baada ya kuongeza individual performance za wachezaji wao, muulize yuko nafasi ya ngapi na wao wachezaji ambao walikuwa wanaimba hawana magoli, sijui hawana nini, waambie saizi wameiweka timu yao ya ngapi kwenye msimamo. Kwa hiyo sisi sometimes sio waumini wa individual performance au individual achievement kuliko team achievement. That's why wakija wao watakwambia Musonda anakimbia. Hawaongelei zile pointi, mechi zinaisha, ligi inaisha. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa majamaa ligi ikiisha ndo yale yale, Joji Mpole, Joji Mpole. Ligi itaisha Saido Chama, Saido Chama, lakini timu yao mwisho wa siku itamaliza nafasi ya pili. Umeona leo
kwamba nyinyi hamzingatii ufungaji.
sisi hatuzingatii kikubwa pointi 3, Mayele yuko kwenye rank, Djigui Diarra yuko kwenye namba 1 kwenye clean sheet. Kwa hiyo sisi tutakuja tuwaambie mwishoni wachezaji wenu walikuwa wanafunga, mbona top scorer Mayele? Mlikuwa mnashinda 7-1 sijui 7-0. Mbona mtu mwenye clean sheet nyingi kwenye ligi ni Diarra?
Sasa amezungumzia individual performance. Sasa mbona anazungumzia goli za Mayele? Mbona ueleweki?
Unamuongezea Saido.
Umesema nisizungumzie individual performance. Mimi nazungumzia goli 9 za Saido Ntibazonkiza.
Sifa. Sifa.
Nazungumzia assist 8, nazungumzia goli 10 za Moses Fimbo ya Musa. Nazungumzia goli 9 za John Bocco Adebayo, the fantastic captain forever. Alafu anasema nisizungumzie personal, nizungumzie general performance ya team.
Una nisikie
Lakini wakati huo anazungumzia clean sheet za nani? Za Djigui Diarra. Wakati huo anazungumzia nani?
dokta nisikie.
Magoli ya Mayele. Which is which? Anachanganya. Nonsense. Nonsense.
So which is which, nataka nimwambie ndugu yangu hivi leo alivyokuwa anajisifia kote, ligi ikiisha leo, nani mwenye clean sheet nyingi? Nani mwenye magoli mengi? Kwa hiyo wachezaji anaowasifia asubiri ligi iishe, kwa sababu mwisho wa siku hata hizo Chama anazo wanazomuimba na assist, hakunaga zawadi ya assist. Kwa hiyo Chama unaweza ukamuimba na assist 15 16, lakini ukashangaa MVP kawa zake huko mtu katokea sijui Singida Bruno Gomez. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu asiongelee nini?
Huyu kumbe hajui mpira. Huyu kumbe hajui mpira.
Asiongelee mafanikio ya mchezaji mmoja mmoja, mwambie timu yake na timu yangu ipi iko wapi.
Huyu hajui mpira kwa.
Nadhani leo umejionea. When politics meets football. Politics leo ime meets football, nimeamini kwa macho yangu mwenyewe. Basi limerudi. Nimemwona kuna mchezaji ambaye walikuwa tu wanaishia kupiga naye picha, wamemleta kwa sababu ya kesho ya uchaguzi. Mimi nawatakia kila laheri kwenye uchaguzi huo.
Hayo umeongea wewe.
Huo uchaguzi wanaenda kuufanya, naomba Mungu awasaidie, usiwe ceremonial position.
Mbona mnamvamia?
Kaka, huyu ameishiwa.
Wananivamia.
Huyu ameishiwa. Umesikia? Huyu ameishiwa, hana hoja. Hana kwanza hajui mpira. Unavyosema kwamba assist, mtoa assist nyingi anaga zawadi. Most of MVPs ambao wanapatikana ni kwa sababu ya assistance. Unaona zuri? Umeassist ngapi?
Naomba nimshawishi hapo hapo.
Unaona zuri? Tulia, huyu hajui mpira.
Mkumbushe msimu wa Chama na Miquissone, kwa nini Bocco alikuwa MVP?
Sikiliza, huyu hajui assist. Huyu hajui assist. Angalia Chama ambazo assist, unajua Chama ameshakuwa MVP mara 4. Toka ameshafika MVP mara 3 toka ametua nchi.
Unaona vizuri? Na amekuwa most valuable player wa ligi hii kwa sababu ya most assist. So far ndo mwana assist 12, yani kama Chama ana goli 3. Hakuna kiungo bora Tanzania kama Chama na assist nyingi, hata kwao hayupo.
Kwani msimu uliopita ulikuwaje?
Mzani?
Msimu uliopita
Chama kuongoza kwa assist sana.
Alikuwa amelogwa.
Umeona? Kwanza hakuwepo msimu uliopita. Alikuwa na Sibekana.
aliyechukua alikuwa ameongoza kwa nini?
Alikuwa na assist nyingi. Alikuwa na assist nyingi.
Nani Clatous?
Nani?
Chama.
Alichukua Yannick Bangala.
Bangala. Bangala alikuwa na assist ngapi? Oh my goodness.
Alikuwa na assist 8. Alikuwa anaongoza.
Muongo, muongo, muongo.
Unakataa nini? Alikuwa assist ngapi?
Katudanganya kwanza, Chama ameshakuwa MVP mara tatu ligi hii.
Yeah.
Mwambie nikumbushe ni mara mwaka gani na mwaka gani?
Bado mjadala ni mrefu sana.
Ni mrefu kwa sababu majamaa zetu hawataki kuelewa mpira, unataka kueleza maelezo yaliyonyooka.
Yaani mmemvamia.
Haina sijui Saido amefunga magoli 9 ngapi. Waongee mchezo wa kweli bwana.
Hawa walizungumza kuhusiana na basi. Basi ile pale umeona hujaliona?
Nimeliona.
Basi limekuja jipya, huyu achana naye. Basi limekuja jipya, linanukia perfume.
Basi sio jipya.
Basi sio?
Basi sio jipya, si plate number zinajieleza. Plate number zinajieleza.
Namba ngapi?
Namba dini leo. Sasa tunaongelea embe.
Namba D anuliwe.
Mmenunua sio mmenunua, ngoja nikuchane ile basi. Baada ya kampeni mimi nakwambia Tifa, asiposhinda Mangungu baada ya kampeni.
Bado haya tujadili.
Ndo nakwambia baadhi ya viongozi wakikosa kushinda.
Hao ni ya kwako. Sio zungumzia mpira leo. Babu, tuzungumzie mpira leo.
Huko tujadili.
Tuzungumzie babu, acha naye. Tuzungumzie mpira leo, huyu hajui mpira. Mpira wa leo ni kwamba tumefurahi wana Simba, tumeshinda goli 1, tumeingia group 16 bora ya FA.
Group stage.
Mpira wa leo ulikuwa mtamu, tumepata ushindi mnono. Wana Simba wenzangu, kesho tukutane pale ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere International kwa ajili ya kuchagua viongozi wenye weledi bora. Tuendelee kupiga hatua kubwa, tuache hapo utopolo akipiga piga makelele. Tuendelee kuwa bora ya timu kubwa kimataifa. Zile projection na malengo ya Simba ndio ambao watakwenda kuwa determine kesho kwenye sanduku la kula. Usinishike, unanipaka zambi. Kwa hiyo kesho tunawaita mashabiki wa Simba na wanachama kwa ujumla waje pale kwa ajili ya kuchagua viongozi wenye weledi, wenye sifa ambao watatuvusha hapa tulipo kwenda kule kwenye nchi ya ahadi, wasimamie haki, misingi ya Simba inasemaje na maendeleo kwa ujumla.
Na mimi nawatakia uchaguzi mwema.
Zimefika. Zimefika.
Nawaambia majamaa, nawatakia uchaguzi mwema. Waende wakamchague mwenyekiti ambaye ataiongoza Simba kwa huo muhula unaopita. Kwa hiyo ina maana hawa Simba wakienda kumchagua mwenyekiti wao asiwe ceremonial position. Unajua saa hizi mwenyekiti wa Simba kazi yake ilikuwa ni kufunga na kufungua vikao vya bodi ya
Hayo ya kwako hata.
Au ni ya kwako? Au ya kwako?
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Oh, in! Wow.